Hawa kipapa wanaweza wakasema hayatuhusu. Mnaweza mkaelewa picha kamili. Tumewapa mwongozo. Sisi tulipokutana na Mheshimiwa Rais mara ya mwisho tulimwambia sasa hivi bado hili jambo linazungumzwa na kila upande. Kwa hiyo usitake tusimame upande mmoja, sije tukawa tumechagua vibaya. Sasa tukawafuata wananchi, kumbe hawajaelewa tu mambo ni mazuri, au tukafuata wanavyosema wananchi wakaendelea kulalamika, pia mambo yataenda. Fafanueni yaeleweke. Kama kuna hila sitaeleweka, wenye akili watajua kwamba hapa ni hila tu. Bado nafikiri watafafanua, ila hoja ya msingi ni Watanzania kuipenda nchi yako kunaonekana unapofuatilia mambo yako. Unajivunia mazuri, unaumia yakiwa mabaya. Hiyo ndio uzalendo umelala hapo. Ukisema ninakwenda mimi na uraia wa Malawi na Tanzania, kwa hiyo yakiharibika huku naenda zangu Malawi, hatutasema huyu ni mzalendo. Lakini kama ni mzalendo kweli, kama panauma mahali unaumia na wewe. Hata kwenye familia ni hivyo, mmoja akiugua familia nzima inaugua, japo anayeugua hasa ugonjwa kwa mmoja, lakini furaha inapotea. Kwa hiyo haya tunayoyasema muyatafakari, na mnayoyaona huko mitandaoni msiyapuuze, muyasikilize, muyahoji. Hapa mnaweza kuwa hamjaelewa kitu, lakini mnao viongozi wa kiraia, mnaye diwani, mnaye mbunge. Kama hujaelewa uliza, usiseme tu mimi sitaelewa. Unapaswa kuelewa tu, kwa sababu ndio maisha haya haya, hakuna mengine. Kwa hiyo tujitahidi kuelewa, na kama tunaona jambo liko sawa, tupaze sauti yetu, tupaze sauti yetu, hatugombani, ila tupaze sauti yetu ili mwenye maamuzi aseme kwa kweli sauti hizi zimekuwa nyingi. Hata kama uko kinyume na wengi, na wewe paza sauti ili isaidie pia kwenye maamuzi. Kwa hiyo sisi hatujasema hivi kumhukumu mtu, lakini tunasema kitu ambacho tunaona kinatugusa sote na tuchukulie hatua. Kwa hiyo naamini wana parokia Ipoka mmesikia, na inawezekana kuna mengine yanawapita kwa sababu ya shida ya mitandao na nini, lakini yakikupita wewe haimaanishi kwingine kumekwama. Nchi inaendelea. Wanaipoka msipojua chochote kinaendelea huku, yakishaamuliwa huko mjini, nyinyi ni Tanzania, kitakachoamuliwa mnasoma huko huko. Kwa hiyo kukaa mbali na makao makuu ya nchi au mbali na hii mitandao na vyombo vya habari, singizio kwamba sasa mimi sitasumbuliwa. Yanayohusu nchi kwa ujumla yatamgusa yeyote, wewe unakaa Ipoka, wewe unakaa Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tumependa wananchi mjue kanisa lenu linawaambia nini na myafanyie kazi katika maisha yenu ya Kikristo. Kama kitu ni halali, majibu yatoke mazuri, watu waelewe, tuendelee na maisha kama kawaida. Lakini majibu hajatosha, ndio maana bado malalamiko yanaendelea, na serikali imekuwa, naamini, inaendelea kusikia maoni ya watu, inaendelea kupata maoni ya watu. Sasa kwa kuwa kanisa limekuwa linaulizwa, maaskofu tulikaa tukatafakari, tukatoa tamko lituongoze katika maisha ya imani. Kwanza tusiishi kwa hofu, tusiishi kwa hofu, lakini pia tutambue haki zetu, kwamba tuna haki pia ya kuhoji maamuzi ambayo yametolewa na tunafikiri yana madhara, na madhara haya yanaweza kuwa kwa sisi tunaoishi sasa au wanaokuja, kwa sababu inapofikia maamuzi ya kutoa kitu muhimu cha nchi kwa miaka isiyo na, tuseme isiyo na ukomo, au ikiwa hata ikiwa 100, miaka 100 ijayo sisi wote hapa hatutakuwepo. Atakaye kuwepo atakuwa ni bahati tu, anawezekana kweli, lakini itakuwa bahati tu, lakini itakuwa kizazi kingine. Ila tukiweka sahihi hapa kwamba wewe chukua kitu hiki miaka 100, manake hata yeye anayeweka sahihi hata kuwepo, lakini watoto wake watashika hiyo hati tulipewa na.
Hati ile itaheshimika. Ndio maana kuna maeneo ya kanisa ambayo wamisionari White Fathers walikabidhiwa, hawapo tena, lakini ule umiliki bado tunaumiliki sisi, na ile hati inaheshimiwa kwamba ni eneo la kanisa, pamoja na kwamba chifu au mwene aliyetoa hiyo ardhi kwa wamisionari hayupo, wamisionari wenyewe hawapo, lakini wanapokuja wanasema kanisa, mna haki ya kumiliki hapa, ndiyo naonyesha hati ilisainiwa mwaka 1920, waliokuwepo hawapo, lakini wanasema kwa hati hii sawa, mna haki ya kumiliki. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hata kama ni kwa nchi nzima, nchi kikabidhi kitu kwa mtu kwa misingi hiyo, na kama ina madhara, watakaoumia inawezekana sio wa leo, kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo tumeandika hilo linaitwa tamko linaloweza kuwapa majibu wa Katoliki ambao wanajiuliza maswali, wanataka kujua kanisa lao linasema nini. Na hata tusipowasomea, na kwenye simu zenu mnasikia hoja mbalimbali, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, huyu anamtukana huyu, huyu anamjibu yule. Sasa hiyo nayo inasaidia kuchanganya watu. Sasa haya yanayokuja kwenye simu zenu ambayo hayana break, yanakuja tu, kila mtu mwingine analigeuza hili jambo linakuwa la kidini, kwamba ni mgogoro wa kidini, mwingine analigeuza kuwa ni mgogoro wa kisiasa, mwingine analigeuza kuwa ni mgogoro wa kiuchumi. Basi kila mtu analigeuza anavyotaka, na sisi ndio wapokeaji wa taarifa hizi, zinakuja kwa sura mbalimbali kila wakati, na hii inatuchanganya na tunaweza tukashindwa kufanya hata shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo sikilizeni kanisa linasemaje, alafu mnapoyasikia hayo mengine mtakuwa mnapima na haya mliosikia kwenye kanisa, na nyinyi wenyewe mna akili zenu Mungu amewapa, mtapima. Mnaweza mkasema kanisa limetuambia hivi, mimi nasema hivi, kwa huru, kwa sababu nafasi yetu kusema kinachotuhusu nchi yetu, na kinachotuuma ni kwamba hamna aliye tayari kuona nchi yake inapotea. Hakuna aliye tayari, na kwa sababu hakuna nchi mbadala, hakuna nchi mbadala. Ukichafuka hapa basi hata kama mpaka wa Malawi uko jirani, hautaingia hivi hivi, lazima uonyeshe kibali na utawekwa kwenye eneo lililofungwa kwamba asitoke hapa, huyu ni mgeni. Kwa hiyo tuna uhuru hapa kwa sababu ni nyumbani, tunaweza kwenda popote tukasema chochote, lakini ukishaenda nchi ya kigeni huwezi kuwa na uhuru huo. Kwa hiyo kama kuna jambo halijakaa vizuri kuhusu nchi yetu, tuna wajibu wa kuhoji na kushauri, na kama watu wamefanya makusudi, kuwakemea ili mambo yakae vizuri na watu wote wapate ustawi. Kwa hiyo msikilize kwa utulivu, ni ndefu kidogo, msikilize, na baada ya hapo hayo mnayoyapata kwenye simu.